Ya kipekee kutengeneza na kuchanganya vyakula vya mifugo eneo la Mumias Magharibi imeleta mwamko mpya katika eneo maarufu kwa kilimo cha miwa. Wakulima sasa wakigura kilimo cha miwa kupanda kahawa inayotumika kutengeneza vyakula vya mifugo. Willy Lusige ana taarifa hiyo kwa kina.
Kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias kilipositisha shughuli zake za kusaga miwa ilikuwa ni pigo kubwa kwa wakulima wa miwa waliotegemea kilimo hicho kama kitega uchumi chao. Wafanyikazi walikosa kazi na wakulima walichoshwa wakaanza kugura kilimo cha miwa, wengine wakianza kujishughulisha na ufugaji.
Kwa sababu miwa ilikuwa inachukua muda mrefu sana au kulipwa, na wakaamua kwamba waanzishe hiyo mradi ya ng'ombe.
Wakulima wengi walipoanza ufugaji, ukosefu wa vyakula vya mifugo vyenye virutubisho ukaanza kujitokeza. Ndipo mmoja wao akawazia njia ya kuanza kutengeneza mashini yake ya kutengeneza na kuchanganya vyakula vya mifugo kwa wenyeji.
Mi nikajiuliza hiyo miradi ya ukulima wa mifugo ndio wameanzisha, lakini naye chakula itakuwa inatoka wapi? Ndio ikafanya mimi nikaanzisha hiyo mradi.
Akatafuta njia rahisi za kutengeneza mashini hiyo kupitia ufundi wa jua kali.
Jua kali wanaweza kutengeneza mashine ya kutosha ambaye mtu anaweza anza kwa njia ambayo inaweza mfaa. Ukienda kwa jua kali siku hizi wana mbinu za kutengeneza hizi mashini ambayo inafanya kazi sambamba tu na zile zingine ambazo zinatoka ng'ambo.
Baada ya kukamilika kwa mashini hiyo, akafungua kiwanda kidogo cha sashishi, changamoto iliyobakia ikiwa ni ukosefu wa malighafi, ikimbidi kuagizia kutoka mataifa jirani.
Material ingine tunapata hapa Kenya, ingine inapatikana kule Uganda na Tanzania.
Sasa mashini hiyo imeboreshwa na ina uwezo mkubwa wa kusaga na kuchanganya vyakula, akiwapa afueni wakulima kutoka maeneo mbalimbali.
Mashini yetu inaweza kachukua kiwango cha tani 8 kwa siku. Hii inamaanisha ukiweka kwa siku 30 kwa mwezi, tani 240.
Tuko na soko kule Siaya, Ugunja, Mbale, Vihiga, Ikolomani na sehemu zingine mingi.
Ukizuru eneo la magharibi, wakulima wameanza kupanda kahawa sio kwa minajili ya kutengeneza vinywaji, bali ni kutokana na upekee wa mashini hiyo kusaga na kutengeneza vyakula vya mifugo kutokana na maganda ya kahawa. Wakulima sasa wanatabasamu baada ya uvumbuzi wa mashini hii inayotumia malighafi zinazopatikana kwa bei rahisi kuweza kutengeneza vyakula vya mifugo ambavyo vina virutubisho vya kutosha. Willy Lusige, KTN News, makala ya Teknohama.